Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ah, okay. E bana, tuko na Dulla Makabila exclusive interview. Dulla, mambo vipi?
Kama kawa, niambie.
Uko fresh?
Shwari.
Onyeshe kwanza S9. Onyeshe bana, kuna watu wanachukulia mziki poa sana. Wanachukulia singeli ni kitu cha kawaida, lakini kumbe kinaweza kukupa vitu zaidi ya hiyo.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Hongera bana.
Haina noma bana.
Mambo vipi lakini mengine?
Kama kawa.
E bana, moja ya kitu ambacho sisi kimesababisha tukutafute bana, kuna tetesi tunazo kwamba wewe bana umetembea na mwanafunzi, umempa mimba, umepelekwa polisi na vitu vya namna hiyo. Hebu tusikie kutoka kwako.
Da, mwanangu mimi niko fresh na sina tatizo lolote na polisi, yani swala la polisi hilo mimi nashindwa hata kuelewa ni nani ambaye kaleta huo uvumi. Nakumbuka mara kwanza nasikia utetesi nilikuwa natokea Iringa kwenye show. Na akanipigia simu Kubwa Fella akaniambia, Dulla, nasikia 1 2 3. Nikadharau, zikaanza kuingia simu kwa wingi sasa. Watu wangu karibu wanasumbuliwa na nini. Muona uongozi. Sasa mpaka dakika ninavyoongea asilimia watu wengi wanaamini mimi nimefungwa. Sawa. Hata show, yani kupata show, upataji wa show kwa umepungua kwa ajili ya hiyo. Kwa na nyinyi pia nashukuru mlipokuja kunihoji, hii inaweza ikanisaidia kwa upande wangu kuaminisha watu kwamba mimi niko fresh, lakini kiukweli sikukamatwa wala sikuwahi kutembea na mwanafunzi nikapata majanga. Nilitembea na mwanafunzi ila sijawahi kutembea na mwanafunzi nikakamatwa.
Mwanafunzi alikuwa anasoma kidato cha ngapi?
Ah, na nilikuwa mwanafunzi mwenzake. Tulikuwa wote wanafunzi.
Kipindi gani hicho sasa?
Zamani sana.
Sio hivi karibuni?
Zamani sana, toka hata sijaanza kuimba.
Okay.
Yeah.
Na huyu anayehusishwa ni nani yani? Ni mwanafunzi, ni mtoto nani, ni jirani, ni nani ambao unahisi labda kweli huenda walituona tuko naye?
Sijui. Yaani kitu ambacho kimevuma tu. Umeelewa? Yaani mimi sijui hata imekuweje, na shangaa tu ghafla watu wanasema bwana Dulla kakamatwa, Dulla kakamatwa. Yaani hapa ninapokuambia kila simu ninayopokea watu wanataka tu kujua nipo fresh au vipi.
Okay.
Wengine wanakuambia Dulla unatengeneza kiki, lakini hawajui mimi kwamba sijui chochote, yani kitu ambacho kimevuma tu. Umeona? Lakini nashukuru inanisaidia kujua nani ananipenda nani ananipendi. Watu wengi sana wenye upendo na mimi wananitafuta na wanataka kujua vipi hali yangu, lakini mwisho wa siku nawaambia kwamba bwana mimi niko fresh, sijakamatwa wala nini. Na juzi nilipost Facebook nikaandika kwamba mimi niko fresh, tulitwa WCB kwa ajili ya kwenda kufutari. Nikawaambia watu. Umeona, kuna picha nilipiga na Nasibu nikapost na bwana mimi niko fresh hivi na hivi, picha imepigwa jana. Nikaelezea watu vitu vingi tu. Kwa hiyo baadhi wanaamini kwamba niko fresh, ila wengine bado hawaamini. Nasikia kuna watu mpaka wanachukuliana mpaka simu. Wanaekeana vidau kabisa, Dulla kakamatwa. Wengine
Na ni nani amevujisha hizi?
Sijajua, yani mimi sijajua. Nimestukia tu ishasambaa hivyo mtaani kwamba mimi nimekamatwa kwa kesi ya mwanafunzi, nimefungwa si miaka 35 na rais naye akaongezea mingine.
Eh?
Da.
Bwana.
Ndio hivyo mwanangu. Sasa hata kama mimi ungekuwa mimi ungefanyaje? Yani sina cha kufanya zaidi tu ya kuacha tu hii issue iendelee.
Mke wako amesikia hizi? Mpenzi wako, maana unajua hujaoa.
Ah, mpenzi wangu amesikia. Amesikia na hata yeye mwenyewe nachoshukuru kwamba yuko upande wangu. Umeona bwana, kwa sababu mimi mwanangu mimi sio mtu wa kutoka toka wala nini. Umeona, muda wote tupo wote. Hata hizo habari zilivyoanza kusambaa, sawa? Siku 5 za nyuma au 6 zote nipo naye masaa 24. Kwa akaona kabisa kama ni vitu ambavyo si vya kweli, ila ingelikuwa labda yeye yuko mkoani mimi niko Dar, angeona kweli nimemcheat labda mpaka ikatokea matatizo, lakini muda wote nipo naye na sijawahi hata siku moja kufanya vitu vya ajabu. Ananiamini sana.
Okay.
Yeah.
Tumalize. Nasikia una ngoma mpya, hebu izungumzie kwa ufupi kidogo.
Ah, na ngoma mpya nimefanya na mwanangu anaitwa Msizo. Mwana ni msanii wa Singeli naye ambaye anafanya vizuri sana mtaani. Umeona bwana, ingawaje media hazijampa support ya kutosha, ila ni mtu ambaye anafanya vizuri na ashafanya baadhi ya fiesta. Msizo nimefanya naye hiyo ngoma inaitwa Pacha Wangu. Umeona bwana, natafuta pacha wangu. Yaani mtu wa kufanya naye ngoma, yaani pacha wangu namaanisha mtu ambaye anaweza kuendana naye nikisimama stejini hivi. Anaweza mimi siwepo ila akawepo yeye, watu wakafurahi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo natafuta pacha wangu katika muziki wa Singeli, mtu ambaye anaendana na mimi. Sawa, akawa pacha wangu yani. Kwa hiyo nimetengeneza ngoma na nikataja baadhi ya wasanii wa Singeli.
Okay.
Kwamba kuna muda nilikuwa nawaza pacha wa fulani lakini hivi. Kwa kila mtu Nikatoa Masholo Mwamba, wote nimevuruga vuruga tu, si unajua?
Manfongo umemtaja. Hamna tofauti zozote yani.
Yaani sina tofauti na mtu, mimi wale washikaji zangu. Sema ngoma ilivyoimbwa ukisikia utasema da jamaa huyu.
Ana ugomvi na wenzie.
Kwa uhakika unamhakikishia mtazamaji sasa hivi kwamba itakuja kufunika ngoma zote za kwako ambazo ushai kuimba?
Mimi kiukweli kwanza nashukuru Mungu, Tanzania inaniamini na mashabiki zangu wananiamini na wadau wa muziki pia wananiamini vile vile. Sawa. Na ndio maana mpaka nafanya kitu kama hiki, sawa, ndio kwa sijakurupuka. Umeelewa? Nimeamua nifanye ngoma na mwanangu, tuchanganye mashabiki, mwisho wa siku na sisi tuweze kuwa na nguvu. Mimi naamini sisi tunavyokuwa kila mtu kivyake ndipo tunapowapa nafasi watu wengine wakaonekana kuliko sisi. Mimi najua kabisa Singeli ni muziki ambao unaweza kuwa mkubwa kuliko muziki wowote Tanzania hii. Sawa, babu, unafika kipindi sisi tulikuwa na kasi mpaka Bongo Flava sasa wakawa wanatafuta sisi kupiga collab na sisi, na ni wasanii wakubwa tu. Umeona? Kwa hiyo naamini ngoma itafunika ngoma zote. Umeona? Na sio hii tu, na ngoma tena na Snura. Yaani yenyewe Irandi.
Okay.
Ina kada kadhaa na napiga ngoma nyingine na Snura na pia babu ishaisha baada ya kuitoa tu. Kwa hiyo ni ngoma itaitwa Pacha Wangu, lakini mpaka dakika hii Pacha Wangu sijampata. Ila ngoma inaitwa Pacha Wangu.
Kushukuru sana, ngoma ikitoka tutaongea zaidi.
Haina noma bro.